Unajua bodi ya ligi wametafuna kala moto. Sasa ukishatafuna kala moto, kutema huwezi, kumeza huwezi, limebaki mdomoni unalimungunya. Kumeza si hauwezi, alafu kulitafuna pia huwezi, linakuunguza. Bana umekula nini? Kuongea huwezi. Bana umetafuna nini? Huwezi kuzungumza kwa sababu gani? Ushaya. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo wauni wakakaa wakaangalia, wakasema kwanza basi la kwanza kaeni wachezaji, basi la pili kaeni washabiki, afu basi la tatu kaeni wazee na mbuzi. Vile wazee wameenda.
Wazee walikuwaje hao?
Watu zani ni story kwamba mbuzi walienda kweli.
Afu ambia mbuzi vipofu.
Afu ile ilikuwa ni mind game kwanza. Yaani sio tulikuwa zinatafutwa sababu, walijua tu kabisa kanuni haituruhusu sisi kulifanya hili. Lakini tutafanyaje? Ngoja tuishi nao na bahati mbaya sasa hawa viongozi wa bodi ya ligi wanakaa ushabiki. I don't know ni mashabiki wa timu gani, lakini wanakaa ushabiki fulani ambako kamepelekea huu mchezo kuharibika. Kwa Yanga kwanza ile mechi walikuwa wanaitaka, ndio maana Yanga walikaa kimya. Yaani before mchezo Yanga walikuwa wamekaa kimya. Wanatusubiria uwanjani, sisi tuna mdomo. Wachezaji wao si wazee. Sasa ule mtego viongozi wa Simba kila kiuangalia.
Kichungulia bwana
Yanga sasa kukaa kimya.
tunaenda kuaibika hapa.
Hapa kuna bango lingine linasimikwa. Ukiangalia unageuka nyuma hivi unaona kama pengo. Yaani unajua kikosi cha Simba ukigeuka hivi nyuma unaona kama pako wazi.
Mbona kama kuna kama geti liko wazi hivi.
Mbona kuna pengo kubwa? Geti liko wazi, mbona wauni hata wagonge hodi. Yaani na ile dabi Yanga walikuwa wagonge hodi. Ilikuwa ni moja kwa moja geto wanatumaliza.
Ile mko mshaichungulia ile.
Ile dabi mwanangu, milango ilikuwa wazi. Weche Maloni hayupo ukuta wa Yeriko, Spider-Man Musa Pin Pin kama la majeruhi.
Kusema mambo yashakaa sawa ilikuwa.
Mambo amekaa sawa wapi? Tusingekimbia. Wale watu wangekuwepo wangetusaidia kwenye vitu viwili. Kwanza kupunguza wingi wa magoli, alafu pili
Hujambo na karibu popote pale ulipo mtazamaji wa Kajenjere TV, kama ilivyo ada tunakuletea yale mengi ya kimichezo yaliyojiri na yanayotegemewa kujiri. Jina langu ni Ramadhan Amin, lakini nyuma ya kamera yupo Edson Ruikiza anayetupa picha nzuri kweli kweli. Tuko na Mchome Mapovu, mmoja kati ya mashabiki ambao wamenyoka kweli kweli kwenye namna ambavyo mambo hayaendi sawa. Mchome utamkuta amesimama kwenye yale ambayo anayaamini yeye. Tuko naye hapa, tumemfuata, tumekata kilomita kadhaa kuja kumfuata Mchome Mapovu. Mchome, mambo vipi kaka?
bana, mambo alhamdulillah, tunamshukuru Allah, jazakum khaira. Siku zinasonga, vyungu vinasoma.
Na naona na appearance imebadilika kidogo. Sasa sijui ni maombi ya jana yale yamekubadilisha au juzi ilikuwa?
Mwanangu, haya yalikuwa ni maandalizi ya dabi. Nilijiandaa kwa kweli na dabi, na miongoni mwa watu waliokula hasara kubwa ni mimi. Mimi nimekula hasara kubwa. Kuna watu wanalalamikia tiketi za 70,000, 50,000. Mimi nimeweka 450,000 kichwani, ili mradi tu kwenye dabi niende Kinyamwezi.
Wewe unaonekana kwenye mnyamwezi yani kwamba unaingia kwa baadhi ya wachezaji unaowashabikia.
Yani kwamba hata shabiki akitoka mkoani akimuona Mchome asione kuna utofauti Mchome wa Instagram na Mchome wa live.
Okay.
Afu dakika za jioni watu wanatafuna kala moto.
Ni watu wanachomwa bega. Mzigo kati ya vitu ambavyo vimeleta mjadala mkubwa ni issue hiyo hapo Mchome. Na kila mtu amekuwa na mtazamo wake. Huyu anamtetea hiki, huyu yule anazungumza kile, huyu kakosea hivi. Pengine twende kwako Mchome, japokuwa ndo kama hivyo ambavyo unazungumza, watu wameshapoteza gharama zao na nini, na mpaka sasa hivi mwafaka haujajulikana uko vipi. Pengine wewe una nini cha kuzungumza?
Ili swala ukitoa maswala ya makanuni kanuni, ukitoa maswala ya kiushabiki, ili swala limenyoka. Hatuchezi. Yaani ili swala liko clear. Yaani unajua iko hivi, kuna pale mimi natafuta sababu ya kukupiga wewe kibao. Kwa hiyo utakuja tena jigongeshe bega ukinimue na kuzaba kwa ibe tu nia yangu ili itimie.
Sasa mbona kama kodi kama umeifunga sana hivi Mchome, kama umeifunga sana hivi.
Yaani game Simba tulikuwa tuitaki. Kwa sababu gani? Yanga walitupania. Alafu msemaji wetu alikuwa ashatuuzia kesi kuambia wachezaji wa Yanga ni wazee.
Okay.
Kwa Ally Kamwe akasema, ujue mimi narudiaga mara nyingi. Ally Kamwe ni mchonganishi sana. Ally Kamwe anatuuziaga sana ugomvi. Yaani Ally Kamwe anamsiajua tu Ahmed Ally kuna sehemu anajichanganya huyo. Akishajichanganya anakamata zile clip anawatembezea Pacome.
Hawaelewi Kiswahili, anambia haya wewe Azizi njoo mtafsirie huyu inamaanisha nini?
Oya Ucho.
Wewe Aucho utafsirie hapo kwa Musonda ina maana gani? Kwa anatugombanisha. Afu dakika za mwishoni anakaa pembeni anaacha tuuane. Brother Ally Kamwe alitugombanisha kwa clip ya Mediali. Kwa Yanga kwanza ile mechi walikuwa wanaitaka, ndio maana Yanga walikaa kimya. Yaani before mchezo Yanga walikuwa wamekaa kimya. Wanatusubiria uwanjani, sisi tuna mdomo. Wachezaji wao si wazee. Sasa ule mtego viongozi wa Simba kila kiuangalia.
Kila kichungulia bwana tunaenda kuaibika hapa.
Yanga sasa kukaa kimya. Hapa kuna bango lingine linasimikwa. Ukiangalia unageuka nyuma hivi unaona kama pengo. Yaani unajua kikosi cha Simba ukigeuka hivi nyuma unaona kama pako wazi.
Mbona kama kuna kama geti liko wazi hivi.
Mbona kuna pengo kubwa? Geti liko wazi, mbona wauni hata wagonge hodi? Yaani na ile dabi Yanga walikuwa wagonge hodi.
Bwana.
Ilikuwa ni moja kwa moja geto wanatumaliza.
Ile mko mshaichungulia ile.
Ile dabi mwanangu, milango ilikuwa wazi. Weche Maloni hayupo ukuta wa Yeriko, Spiderman Musa Pin Pin kama la majeruhi.
Kusema mambo yashakaa sawa ilikuwa.
Mambo yamekaa sawa wapi? Tusingekimbia. Wale watu wangekuwepo wangetusaidia kwenye vitu viwili. Kwanza kupunguza wingi wa magoli, alafu pili kuanzisha mashambulizi. Unajua ukiwa na golikipa mzuri, hata mabeki wa pembeni wana uwezo wa kupanda kuanzisha mashambulizi. Chemaloni anashambulia pia.
Anaanzisha sana mashambulizi.
Anaanzisha sasa mashambulizi. Sasa ina maana pale umeua mashambulizi na umekaribisha mashambulizi. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo wauni wakakaa wakaangalia, wakasema kwanza basi la kwanza kaeni wachezaji, basi la pili kaeni washabiki, afu basi la tatu kaeni wazee na mbuzi. Vile wazee wameenda.
Wazee walikuwaje hao?
Watu zile ni story kwamba mbuzi walienda kweli.
Afu ambia mbuzi vipofu.
Afu ile ilikuwa ni mind game kwanza. Yaani zile zilikuwa zinatafutwa sababu, walijua tu kabisa kanuni haituruhusu sisi kulifanya hili. Lakini tutafanyaje?
Okay.
Ngoja tuishi nao na bahati mbaya sasa hawa viongozi wa bodi ya ligi wanakaa ushabiki.
Okay.
I don't know ni mashabiki wa timu gani, lakini wanakaa ushabiki fulani ambako kamepelekea huu mchezo kuharibika. Kama viongozi wa bodi ya ligi wangekuwa wamenyoka bana, kanuni iko hivi sawa, lakini kanuni zina utaratibu wake wa kufuatwa. Hamjafuata utaratibu wa hiyo kanuni, kwa hiyo mechi ipo. Simba tungeenda wapi? Tungeleta timu. Kwa sababu mimi najiuliza, sakata limeisha saa 3, saa 7 hatuchezi. Wewe uone hata kama ile barua iliandaliwa siku nyingi ile. Ile barua ilikuwa imewekwa ndani, ikanatafutwa sababu kwa sababu huwezi kwenda uwanjani bila kutoa taarifa hata kwa meneja wa uwanja, kamishna wa mchezo, wala bodi ya ligi hawana taarifa yako.
Wala Yanga wenyewe hawana.
Wala hata Yanga hawajui kama unaenda. Huo kwanza utaratibu wa mazoezi siku ya mwisho umeanza lini Simba na Yanga? Mimi sijasikia muda mrefu sana. Eti kufanya ile warm up tu hatuji. Kaja kagundua hapa tumesepa.
Hapa mmekimbia.
Aibu
MCHOME, taarifa ulipata saa ngapi?
ya kusema kwamba ile taarifa nilikuwa nayo muda, lakini nilishindwa kuitoa kwa sababu nilikuwa sina uhakika.
Hamji uwanjani.
Lakini kila nikiangalia dabi, kwanza ni mwezi wa Ramadhani, pili Yanga ni mwenyeji, alafu tatu tuna majeraha hatuji. Nikagundua hapa mchezo haupo, na ilikuwa ni lazima tukimbie kwa sababu hamna kitu mwanangu kinaboa kama kufungwa na Yanga afu Yanga akaenda kuwa bingwa. Haitoshi akatuwekea na mabango kama mwaka jana. Mwaka huu hakutaka weke tena mabango. Sasa wewe jiulize, unawekwa mabango alafu Yanga anaenda kuwa bingwa, alafu mnyama tumekula chuma za kutosha.
Mimi simpo kimataifa lakini.
Sasa kimataifa tupo shirikisho. Kimataifa tupo klabu bingwa.
Shirikisho si ndio mnatamba nayo hiyo MCHOME?
Sasa wewe huwezi kutamba kwa sababu Yanga tayari ashacheza hadi finali. Ina maana wewe ili utambe, ubaya ubwela tutambe hapo kati, lazima si turudi na kombe. Lakini tukirudi pia na medali kwao ni kawaida kwa sababu na wenyewe washafika hizo hatua. Kwa hiyo
Au kuna mambo mawili, kuna kurudi na medali, alafu kuna kuchukua ubingwa pia kama ambavyo walifanya yeye au?
yani ukirudi na medali bado sio story tena.
Sio story.
Yaani story ni kurudi na ile kombe hapa Bongo.
Okay.
Lakini mimi ninavyoiangalia ile timu kimuundo muundo wake na uendeshwaji wake inaweza ikafika. Kwa sababu Simba kuna wachezaji ambao wanawaka kwenye mechi kubwa.
Okay.
Kibudi kwenye ligi umuoni, lakini Kibudi mtafute kimataifa. Kibudi mtafute kwenye dabi. Ina maana ni aina ya wachezaji tulionao wengi wanataka wajiuze. Yaani kuna kaakili kabovu kalikowajaa wachezaji wa Simba Kuamini kwamba Simba ni njia panda ya mafanikio, kwamba nikienda Simba pale nikicheza vizuri mimi nitaenda mbali.
Ila ukicheza Yanga
Ukicheza Yanga ina maana Yanga watakukaba bana, mbona huku unatoboa huku unafeli vipi? Kwani nyinyi ni watu wawili tofauti? Sasa mimi najiuliza kati ya CX Foxn na timu za kwenye ligi zipi ngumu? Yaani Kibwa wafunge Foxn, ashindwe kuwafunga Mtibwa, ashindwe kuwafunga Coast, ashindwe kuwafunga Kagera mwaka wa pili.
mwaka wa pili
Ina maana unagundua tayari anacheza kimkakati. Kwa hiyo olo ni olo, kimataifa tupo na tutafika mbali. Kwa sababu hizo wachezaji wanatamani waonekane, watajituma ya.
mpaka mida ya mchana, baadhi ya vipindi vya michezo wameleta baadhi ya wanasheria na wameeleza kwa upana kwelikweli masuala mazima yale ambayo yalitokea kwenye siku iliyotarajiwa kuchezwa dabi ya Kariakoo, na wengi wametoa maoni yao kuelekea kwenye mchezo huo. Baadhi ya watu wakizungumza kwamba TFF walishindwa kuweka misimamo yao na pengine timu hizi huenda zikawa zinawaendesha kwa namna moja ama nyingine. Hii imekaaje?
Mi kwanza nitumie fursa hii kuwapongeza kwanza. Sijui kama ni kosa kibiashara au ni sawa kuwataja Wasafi Media Group. Wale watu wamenyoka sana. Na ndio maana ile redio inaendelea kuwa namba moja nchi hii, kwa sababu nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Na hata wafanyakazi pale, wanaofanya kazi pale wamenyoka. Hawana mbambamba. Yaani hawana zile kona kona.
Kuna kitu kikubwa
Yaani kuna kitu ambacho wanajionyesha tofauti ya ile media au tofauti ya ile redio na redio zingine. Brother, kuna wachambuzi wa redio zingine ukiwasikiliza ni waimba taarabu. Yaani unasema mbona hichi kipindi na mashamshamu hamna tofauti? Watu kwanza picha linaanza wenyewe kwa wenyewe wanabishana.
wenyewe kwa wenyewe hawaelewani, kama sheria wazijui.
Humo ndani humo hawaelewani. Yaani kama sheria usijui, yaani huyu anatetea Simba, huyu anatetea Yanga, huyu amenyoka, huyu ana makona kona. Yaani hawa ni wachambuzi au mashabiki? Yaani kuna vipindi vya redio ukivisikiliza usema humu ndani kuna washabiki hamna wachambuzi wanavyobishana. Lakini in reality huu mchezo tumekimbia.
Huo ndio ukweli.
Huo ndo ukweli. Yaani ukweli ule usiopingika, huu mchezo tumesepa. Na hakuna shabiki wa Simba asiyekubali. Na ndio maana ukiangalia tunaita ubaya ubwela. Ubaya ubwela ukianza si watu watalia, ndio huu ubaya ubwela. Tumekimbia. Hamna njia nyingine. Sasa utafanyeje?
Lakini baadhi ya mashabiki walikuwa wanatamani bwana, kwani msiaongea tukacheza mechi?
Nisikilize, kunguru muoga always ni yule anayeficha mbawa zake. Utaishi miaka mingi. Ukisikia kunguru anaishi miaka mingi ni yule anayeficha mbawa. Watu wakikudungua na manatu wakukose, si mbawa zimefungwa. Iko hivi, kuonesha kwamba hii issue tumeikimbia. Clatous Magoli, si Clatous Magoli alitia neno akasema sio dabi tu na hata ligi hatuchezi. Kwa sababu gani?
Washajua shughuli.
Ashajua kwamba huu mchezo ukifa unaweza kupangwa siku mbili zijazo. Okay fine, si warm up tu basi baridi. Huu mchezo utachezwa Jumatano au Jumanne kesho kutwa. Kafanyeni warm up uwanjani, mlale hapo hapo uone. Lakini kwa hapo shida ilikuwa sio warm up, akasema hatuchezi huu mchezo tena. Mpaka mtuambie kwani mmetuzuia getini. Na wale waliotuzuia wafukuzwe. Kwanza ni masiala. Watu wamekacha, hali ngumu.
Sasa MCHOME Yanga na wenyewe wameweka ngumu, wametoa waraka jana usiku kwamba kitu ambacho kimefanyika wenyewe hawafanyaje, hawakubaliani nacho na wameingia wasiwasi uongozi wa bodi ya ligi kwa maana ya Kasongo CEO na mkuu wake, kwa maana ya kwamba hawahusiani nao, waondoke. Wewe ili unaliunga mkono?
Yaani Yanga pale wamebana tu maneno. Walishindwa tu kusema wale viongozi ni mashabiki wa Simba, wale viongozi wanaipendelea Simba. Kwa sababu gani? Kama kanuni imefafanua hadi aina ya adhabu anayeipata mtu ambaye anamzuia mwenzake asifanye mazoezi. Aina ya adhabu imefafanua. Wewe hii adhabu ya kukanseli mchezo umeitoa wapi? Kama kuna sheria na kanuni, kwa nini mnaamua kihisia?
Maamuzi yanaamua kihisia.
Ya maamuzi yanaamuliwa kihisia. Yanga walikuwa tena, Yanga nilichowapenda barua yao ukiisoma brother, imenyoka, unaona picha nzima ya sisi kukimbia. Yaani picha nzima unaiona. Kwa sababu gani? Wanakuambia kwenye ile mechi committee, si committee ile unaenda kuainisha maandalizi ya mchezo mzima. Bana mimi sikilizeni. Sawa, mechi si kesho kutwa.
au mechi si kesho, mimi leo jioni mimi nitakuja uwanjani. Lazima utoe taarifa pale, kuna mechi kamishna, sio kuna kamishna wa mchezo, kuna nini, kuna viongozi wa bodi ya ligi, kuna jamani viongozi wa bodi ya ligi, mimi leo jioni nitaenda. Ndio inavyokuwa utaratibu siku zote. Ile barua imeeleza, lakini TFF na bodi ya ligi wenyewe kwanza hawana taarifa kwamba Simba tunaenda pale. Hawana. Na hata ukirudia ile barua ya TFF, no, sio ya TFF, ya bodi ya ligi waliotoa, wameelezea kabisa palikuwa hakuna mawasiliano baina ya Simba na uongozi. Sasa haya Simba tulienda kufuata nini? Na bodi ya ligi walitumia kigezo gani kucancel? Uchunguzi gani? Uchunguzi gani unaofanyika hali ikiwa ushaamini kabisa wewe mwenyewe umeandika kwamba palikuwa mna mawasiliano? Haya, unachunguza nini?
Unachunguza kitu gani?
Kitu gani ambacho unaenda kukiangalia pale? Ina maana pale ilikuwa inatafuta tu sababu. Yaani sawa sawa nakwambia bana, sikiliza. Mimi si ndo refa huu mchezo. Mimi si ndo naamua. Wewe ukifika pale jigonge na mwenzako afu yaanguka. Mambo mengine niachie, mimi nitamaliza. Ukishaanguka mimi naitatuta pale. Hamna story. Mimi ndo nimeshika mpini, wale wameshika makali.
Hamna story.
Kwa hiyo bodi ya ligi waliamua tu kabisa bana, sikilizeni. Nyie nendeni pale mkifika. Anazisheni vurugu zozote.
Hii mechi haichezwi.
Hii mechi haichezwi. Bana kweli kuna kanuni ya hapa.
Kweli?
Wale pale mkienda na mbuzi kwenye gari hawawezi wakaruhusu.
Hawezi kuingia.
Alafu si hamjatoa taarifa. Ina maana hii vurugu itaanzia hapa kwa meneja wa uwanja. Ikiisha mfungue hata madirisha waone mbuzi. Hao watakuja watawazuia.
Au wapige pige mbuzi walie.
Pige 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 mbuzi walie. Ai. Sio unanielewa? Kwa hiyo ina maana ule mpango ulichorwa. Papu kamalizwa ukapelekwa. Saa 7 hatuchezi. Hatuchezi. Sasa mabaunsa wa Yanga wanaweza kuzuia gari la Simba lisiingie uwanjani.
Kuna askari.
Kuna askari, kuna meneja wa uwanja. Yaani meneja wa uwanja aseme gari ingie eti bouncer Yanga asimame. Hamna kuingia.
Bouncer wenyewe wangapi?
Wangapi kwanza? Wana uwezo wa kupambana na jeshi la polisi? Kuna afisa usalama wa mchezo. Sasa afisa usalama wa mchezo alikuwa na kazi gani? Chang'ombe kituo cha polisi na pale uwanjani dakika 5 haziishi.
Kinachofuka.
Mzozo umeenda masaa 3. Afisa usalama wa mchezo huko wapi? Kilichowafanya afisa usalama asiendi ni nini? Hatuji. Wewe kuzalilika kubaya.
Bwana.
Yanga ashatufunga mara 4. Na hii hapa Yanga alikuwa atuchukua mara ya 5. Nani akubali? Nani akubali kuchukuliwa mara 5? Aibu.
Nani akubali kuwekewa rekodi?
Nani akubali kuwekewa rekodi ya kufungwa mara 5 mfululizo? Lakini haya yote kama wangenisikiliza mapema, nachokizungumza yasingetukuta.
Mchome mapovu.
Kipindi cha usajili niliweka dhahiri shairi wachezaji wa kuwakanseli, wachezaji wa kutafutiwa watu. Brother, nchi hii ni miongoni mwa nchi ambazo wachezaji wengi wanatamani kuja kucheza, kwa sababu kwanza ni nchi yenye ulinzi na usalama.
Ni rahisi
Watanzania wana mapenzi, Watanzania wana mahaba. Yaani wewe ukiwa mchezaji ukifanya vizuri utumie hela yako kuishi. Hivyo niambia Aziz Ki akiingia sokoni anatumia hela, anakula bonasi za wananchi, michango kibao wanapewa.
Tumeona michango kibao msimu. Watu wanapewa tu hela.
Watu wanapewa hela, anaenda mtu mechi moja ukifanya vizuri unaondoka hata na milioni 5.
Nenda
Sasa unataka nini? Kama uchu salijaza meza ile.
meza yuko na Musonda.
Pale ni zaidi ya milioni 5 ameokota mechi moja. Yaani wewe mshahara wako
Unasikiliza, unamwangalia tu.
unauangalia tu, unapiga na una screenshot imeingia baridi. Sasa unataka kuniambia kuna mtu asiyetamani hela? Nchi na hela. Tufanyeni usajili wa maana, kanuni, taratibu, vifungu visingefanya kazi. Unadhani ile mechi Simba angekuwa anaenda kucheza labda na Tabora, Dodoma, na Pamba, mbona kanuni hazikufanya kazi?
Tuliona na Pamba cheza
Ni mechi ambayo tunajua hawa tunaenda kuwafunga. Lakini ukigundua
hapa tunatoboa benchi.
hapa kanuni amefanya kazi, kwa sababu hamna sehemu muhimu katika timu kama sehemu ya ulinzi. Ikibomoka, Yanga alikula chuma 3 na Tabora. Kama amesimama chuma hizi, alikosekana Dickson Job na Baka. Wakala chuma 3. Sasa leo dabi ukimwangalia Aziz Ki mama we, afu Yanga akatudanganya ni mgonjwa, lakini ukikaa ukiinama ameumia wapi? Kaumia lini? Kapiga hat-trick Pamba, afu aje aumie.
Hivi Mchome, unaona hatima yake ni nini hii? Tayari Yanga wameweka ngumu, Simba kama ambavyo wametoa waraka wao, Na TFF wamesema watakuja kulizungumza kwa namna gani ambavyo itafanyika. Lakini Young Africans washasema bwana, mchezo huo hauko tena. Unaona Young Africans atarudi tena kukaa mezani akubali kupinga yale maneno ambayo aishapinga mwanzo, aisha kataa mwanzoni?
Yaani unajua bodi ya ligi wametafuna kala moto. Sasa ukishatafuna kala moto, kutema huwezi, kumeza huwezi, limebaki mdomoni unalimungunya. Kumeza si hauwezi, alafu kulitafuna pia huwezi, linakuunguza.
Weza. Kwa shida.
Bana umekula nini? Kuongea huwezi. Bana umetafuna nini? Huwezi kuzungumza. Kwa sababu gani? Ushayakanyaga.
Shaka.
Yaani unajua bodi ya ligi walivyouchora huu mchoro, hawakutegemea kama final result itakuwa hivi.
Hawakucheza na mahesabu.
Yaani mahesabu yao waliyapiga vibaya. Hawakujua kama Yanga watatimiza zile sheria zile kwamba twendeni uwanjani tufanye warm up, tukae sijui dakika ngapi, baada ya hapo tuondoke. Hawakujua kama Yanga watayafanya hayo. Lakini Yanga wametimiza.
Au walijua ni ile 2022 sasa watarudiana.
Watarudiana. Kwa sasa kinachofuata ni nini? Yanga wamekaza kwamba sisi hatuhusiki, sisi fungua uwanja unakaa kwetu. Sasa tuna mamlaka gani ya kuwazuia gari? Yaani wale mabaunsa ya Yanga wana uwezo wa kukaa mbele. Ni picha za Kihindi zile, kwamba wanaweka, wanatunisha misuli, wanakamata basi pap.
Lakini
Basi aliendi.
hapana.
Yanga walikuwa na uwanja. Yule mlinzi wa uwanja sasa ametafutwa na TFF na bodi ya ligi. Sasa wenyewe inawahusu nini? Wapewe alama tatu.
Mridhia.
Mambo asiwi mengi, apewe alama zake tatu awe anaongoza, kwa sababu tungecheza angezipata, hatukucheza apewe. Lazima apewe kwa sababu yeye mwenyewe yake akitupeleka kasi, shughuli nyingine hiyo.
Yupo kwenye haki. Shughuli
Kwa sababu yeye anahusika nini? Yaani warm up ndio kusababisha ukaseli mchezo.
umeona wapi?
Kanuni gani inasema hivyo kwamba mtu asipofanya warm up asicheze mechi? Kwa hiyo mimi niwaambie tu kitu kimoja kwamba chochote atakachokiamua da Young Africans juu ya hili sakata wako sahihi. Mengine tuachie wenyewe huruma yao, wakiona kwamba basi sawa jamani, hawa wapwa ni familia tuwaache. Mai wako mwenyewe ex atongozwi, basi tuwaache tukawashenyente tena, ni wao.
Tena tuachie.
Lakini kingine ilikuwa ni game zuri sana. Unajua hii game kuna uwezekano mkubwa kweli Aziz Ki alikuwa mgonjwa. Kuna Yanga wameng'ang'ania hapo hapo.
Nani hapo hapo?
Na hata kwenye kikosi kilichotoka Aziz Ki hayumo. Maskini ya Mungu, tumepoteza nafasi ya dhahabu.
Kasi ya zao.
Lakini pia Yanga ni wajanja. Unaweza kuleta timu wakabadili Aziz Ki ndani
Kabadili. Kachomoa kwa sababu line up ile imekuja baada ya heka heka hizo.
ya mzozo. Kwa hiyo tumekosea, tukubali tu mambo yaishe, tuwape alama zao tatu, maisha yaendelee. Wakienda kasi, tuna wakati mgumu sana ligi yetu, tunaweza kashushwa kama Kenya. Mambo haya ya unazi unazi. Tatizo hawa viongozi wa bodi ya ligi hao, sio kwamba kanuni hawazijui. Sema kila Mtanzania tangu utotoni ana timu yake pendwa.
Okay.
Hiyo ndo shida.
Ndo shida hiyo.
Yaani shida inaanzia hapo kwenye kuleta ushabiki kwenye mamlaka. Kwa Yanga wamekaza. Na Yanga wakiamua jambo lao, wananchi wakiamua jambo lao, hakuna mtu wa kuwazuia. Wanajua kanuni na sheria, wanazijua vizuri. Patrick Simon jamani, sio mwanasheria wa masiara, yule kasoma.
Kasoma.
Alafu kikao kakaa Engineer Hersi, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Wazani hajaongea na watu wa kasi kabla ya kukaa. Wazani ili shauri kasi halijafika. Kuna uwezekano lishafika kasi na lishaamuliwa.
Alafu mkuu wenyewe ndio engineer.
Sasa hii we president wa timu ni mwenyekiti wa vilabu Afrika. President wa timu.
Alafu unaletea uhuni.
Yaani yule na rais wa CAF wanaongea kama mimi tunavyoongea mimi na wewe. Sasa nyinyi nashampigia simu mapema bana, kuna sakata ili hapa limekaa hivi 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 hivi.
Alafu watu wanaita uhuni.
Bana sikiliza, ili sakata tumeshinda, tumeshindwa. Bana mna haki. Anatafutwa meneja wa kasi kule, sio afisa wa kasi. Bana kuna sakata hili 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 vipi? Bana hili mmeshinda. Andikeni barua.
Walete.
Kabla ya kwenda kasi, wao taarifa umma hatutaki, tunataka alama tatu. Kataeni waende kasi. Watu washamaliza mchezo zamani.
Zamani.
Unashangaa tu ule mwenyekiti wa bodi ya ligi anaitwa Wenjo. Na wewe CEO njoo Almas Kasongo vipi? Kwani hamjui sheria iko hivi? Haya, wapeni wale alama tatu. Mambo yanaanza kuwa mengi. Oh jamani, ubingwa tumevuliwa, ndio visingizio vitafuata. Tumevuliwa ubingwa, ilikuwa ni haki yetu kushinda, walikimbia wenyewe.
Ubingwa. Wanatafuta la kujitetea.
Kumbe ndani ya nafsi tunasema kwa afadhali tumevuliwa ubingwa kwa heshima kuliko kuvuliwa ubingwa kwa kichapo.
Kabisa.
Ndani ya nafsi tunakiri. Amini ninachokwambia.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Bana, asante sana kwa kuja, karibuni tena na tena na tena.
Asante.
Yanga wakorofi wanatutafuta. Wanamtafuta mai wao.
Wanatafuta mai wao Nundu.
Haiwezekani ule nauli afu geto usije.
Geto usije.
Ukila nauli ya muuni kula, lakini anakufuata kokote uliko. Yanga wanajeuri ya kutufuata popote. Kwa sababu gani? Si wana timu. Yaani wale jamaa we Chemaloni mtajie Maxi uone kama ashtuki.
Ndio, labda alikuwa usingizini.
Mbio. Aya, mtajie Musa pin kama la Maxi. Mbio. Dada deki wewe usikie jina la Maxi.
Kwa watu waliposikia zile honi macho juu.
Macho juu, afu kipindiko yani Max ndo mpya, afu kingine Yanga wanatutisha bro. Yaani karibia dabi Azizi anapiga trick. Karibia dabi goli la kichwa.
Azizi anapiga goli la kichwa. Eh bwana.
Max amewaka. Hapo akasema sikiliza, Duke hatezi muda, anacheza Duke. Duke ashakuwa man of the match mchezo uliopita. Wewe unaleta timu. Kwa hiyo Yanga kwa kweli wanatusaka kwa udi na uvumba. Lakini ile ni utani wa jadi, lakini wenyewe wanachokitaka ni alama zao tatu mezani, waendelee na shughuli zingine. I swear to God tutawapa. Kwa nguvu, kwa hiari watachukua. Kwa sababu wana deserve na wana haki ya kupewa zile alama.